Wikendi ndiyo hiyo ikafika. Wengine huianza hiyo jana, wengine kwao inaanzia hii siku ya Jumamosi. Pia ni siku ya ibada kwa wengine. Lakini kwa nyinyi wote, yule ambaye maybe yani anapanga anaenda mahali fulani ni kwa sababu ya sherehe. Wengine maybe unaweza kuwa unajipanga ni kwa sababu ya kwenda na kuweza yani kusindikisha mwenzako ambaye aliweza na kuwaacha. Wengine wanalia, wengine wanafurahia tu. Wote ninawakaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili wakati ambapo tunaanza shughuli za siku tukaweza na kuanza tukiwa tumebarikiwa, tukiwa tumejikabidhi mbele za Mwenyezi Mungu kwa kila shughuli. Tukawe yani kila kitu tumeweza na kukipeana mbele za Mwenyezi Mungu ili akaweza na kutangulia katika kila jambo. Kwa wale wote ambao wanalia, wako na huzuni, tukaombe ili Mwenyezi Mungu akaendelee na kuwatia moyo, kuwatia nguvu ambayo inastahili na pia kuwafariji. Hivyo basi kwa nyinyi wote, nyote karibuni ili tukaweze na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Phyllis Dennis kutoka kanisa la ABC Kathimani. Kathimani iko Mua Sub Pastorate, na yuko hapo tayari kabisa ili akaweza kutumiminia baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu.
Karibu tena mpendwa mtazamaji katika neno la Bwana siku hii ambayo Mungu ametubariki na ametukubalia ili tukapate kuona siku ya leo. Neno la Bwana tutaenda kusoma katika kitabu hicho cha Warumi kifungu hicho cha 12 mstari wa 3 tutasoma kufika mstari wa 8. Tuombe ili tukapate kusikia neno la Bwana. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa sababu wewe umwema na neema zako ni nyingi maishani mwetu. Tunakushukuru kwa sababu ya muda mwema huu umefungua kwetu ili tukapate kusikia neno lako. Naomba kwako na ili ukabariki neno lako na ukabariki mtazamaji, ili neno lako Bwana likapate kupenya katika maisha yetu na tukapate kusikia yaliyo mapenzi yetu. Tengeneza mioyo yetu ili tukapokee kutoka kwako. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina. Neno la Mungu mstari wa 3 kufika mstari wa 8. Biblia neno la Mungu linasema, kwa maana kwa neema niliyopewa na kwambia kila mtu aliyetoka kwenu asinie makuu kupita nilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomwangia kila mtu kiasi cha imani. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani; ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu; mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Neno la Mungu siku ya leo ninaenda kutufunza ibada iliyo safi. Ibada iliyo safi. Ibada ni nini? Na kuwa safi ni nini? Ibada ni jambo ambalo ni tunaenda mbele za Bwana na tunaenda kumfanyia ibada iliyo njema, ama ni jambo ambalo tunaenda mbele za Bwana na kukubali yeye ndiye Mungu katika maisha yetu. Na kuwa safi ni nini? Kuwa safi ni jambo ambalo yeye mwenyewe tutakalomfanyia liwe jambo la kufaa na iwe jambo ambalo haliwezi nenewa jambo lolote. Siku ya leo neno la Mungu tunaenda kujifunza ibada iliyo safi, ibada ambayo tunafanyia Mungu na ambayo ni ya kupendeza. Biblia katika kitabu hiki cha Warumi, neno la Mungu linatufunza ibada hiyo na inatueleza kama vile mwili, kama kiungo kimoja hakiko na haiwezi fanya kazi, ndivyo ilivyo ibada hii ya Mwenyezi Mungu. Ama tunaosema mwili wa Yesu ni kama mwili ambao tunao. Kama mkono huko wa kushoto, wa kulia hauwezi fanya kazi. Ndivyo ilivyo ibada ya Mungu ambayo inatuunganisha sisi. Mahali ambapo tunaenda na kumwabudu huyu Mungu, neno la Mungu linatufunza ya kwamba ni kama mwili na viungo vyake, kwa sababu kama kiungo kimoja hakiko, mwili wote unaweza kuwa na kasoro. Kama hauna mkono, mwili wote unaweza kuwa na shida. Ndivyo ilivyo katika ibada hii ya Mungu na katika hali ile ya kumfanyia Mungu ibada ambayo ni safi. Ina maana gani? Unapofanyia Mungu ibada hii, ina maana uhusishe kila mmoja, kwa sababu kila mmoja katika kila mahali ana maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada hii Mungu anaotuelekeza ambayo ni safi, ina maana yule unaye, kama wewe ni chairlady ama wewe ni chairman, huwezi fanya kazi kama hao wawili hawapo. Na kama vile huwezi fanya kazi hao wawili kama hawapo, hata washirika wote huwezi fanya kazi kama hawako. Ina maana gani? Kila mtu, kila binadamu ni wa maana sana. Hata katika familia ile, Mungu alikupa watoto, Mungu amekupa mzee na amekupa mama. Huwezi fanya jambo hapo, sababu kila mmoja katika hiyo familia ni wa maana. Neno la Mungu siku ya leo, ibada iliyo njema, hata ni kusaidia wale tunawaona. Ukisaidia yule unayemwona hapo karibu, unamfanyia ibada njema. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya Mungu ikiwa njema, utaona yule mwingine pale ana shida na unamsaidia. Ibada ikiwa njema, ukimfanyia Mungu ibada njema, hata unaweza husisha watu katika mafunzo ya kufunza watu neno la Mungu. Hiyo ni ibada. Na ndipo neno la Mungu linasema ya kwamba mstari wa 7, ikiwa hudumu tuwepo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiungo muhimu, mimi ni kiungo muhimu katika kazi ya Bwana na katika mahali Mungu amekuweka. Wewe kiungo chema, na Mungu anataka ili ufanyishe kiungo chako sababu wewe ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi sote ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mdhaifu, uwe una kiungo kimoja hata cha mkono, si lazima uwe umepoteza mkono. Viungo vingine hata mtu amekosa kuongea. Ukikaa katika watu unaongea mambo hata unavunja wale wengine moyo. Hiyo umekosa kiungo, na ni vizuri utegemee Bwana ili uwe na usemaji kama mtu wa kupendeza mbele za Bwana. Kwa sababu hiyo sisi mbele za Bwana tuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote mbele za Bwana, Mungu anatuita wana. Sababu neno la Mungu katika kitabu cha Yohana, neno la Mungu linasema kifungu cha kwanza mstari wa 12, wote waliompokea, mimi niliyempokea, wewe uliyempokea, alitupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo Ndipo ninasema sisi sote tu mbele za Bwana tuko sawa. Uwe katika kiwango gani, uwe katika mamlaka gani, sisi sote mbele za Bwana tu sawa. Na tunaenda tukienda kumfanyia Bwana ibada. Tunapofika pale mbele za Bwana tukimfanyia ibada ni kuinama na kuinuka, sababu tunafanyia Bwana ibada yeye aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliye juu ya wale wengine wote. Sisi sote mbele za Bwana tuna maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi sote tuko sawa. Hivyo unapoenda mbele za Bwana, kama vile tulijua siku ya jana ya kwamba tudumu katika maombi. Unapokaa katika kudumu katika maombi, ukifanyia Bwana ibada hiyo, ujue ya kwamba Bwana anakuhitaji zaidi. Bwana anakuhitaji ukafunze, kama vile tumejua ya kwamba ukidumu katika jambo ile, Mungu aliye juu mbinguni anaona kazi yako, anaona matendo yako, na kazi ya Mungu tukifanya kwa bidii, hakika Bwana atatupa nguvu ya kuendelea na mbele. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, tufanyie Bwana ibada iliyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Usiende mbele za Bwana ukiona ya kwamba ni wewe tu, hakuna mtu mwingine. Tu viungo. Na kama vile mwili huwezi fanya kama kiungo kimoja hakiko, hii kazi ya Mungu iko hivyo hivyo. Bwana abariki neno lake. Amina. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo umekubali tukalisikie siku ya leo. Naomba ukabariki neno lako Mungu wetu wa mbinguni, hata ukatusamee makosa yetu, na hata Bwana ukakubali neno lako likapenye katika maisha yetu. Zungumza nasi kila wakati, na Roho yako Mtakatifu aendelee na kubadilisha nia zetu na njia zetu, ili neno lako Bwana likawe neno la manufaa. Katika jina la Yesu tumeomba na hata kushukuru. Amina.
Ibada iliyo safi. Hilo ni fundisho ambalo limefika kwa wakati wake, maana kwa siku ya leo, siku ya Jumamosi, kuna wale ambao huenda katika nyumba za Mwenyezi Mungu kumwabudu. Na tumeweza na kufundishwa ibada iliyo safi ni ibada ipi, na tukaweza kuona ya kwamba ibada iliyo safi watu hushirikiana pamoja, na mahali ambapo kuna ushirikiano hakika kuna upendo. Watu watasaidiana, utasaidia yule mwingine ili yani kazi ya Mwenyezi Mungu ikaweza na kuendelea na kukua siku baada ya nyingine. Tukaweza na kuona ya kwamba kusije kukawa na yule ambaye anaweza kujiona anafaa zaidi kuliko yule mwingine. Maana yani hapa mfano ukapeanwa wa mwili na viungo zake, na kila kiungo kiko na kazi yake muhimu, na hakuna kile ambacho kinafaa katika mwili kuliko kile kingine. Maana kazi ya macho, mdomo hauwezi ukaifanya. Kazi ya miguu, yani mikono haiwezi ikaifanya. Hivyo basi tuendelee na kushikamana, tuwe na ushirikiano katika kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, ili maana kazi ya Mwenyezi Mungu ni kama vile ambavyo mwili, tusaidiane. Wewe ile karama ambayo Mwenyezi Mungu ameweza na kukubariki nayo, ukaweze kuifanyisha kazi, ukaweze kufanya kazi ile ambayo umeweza na kubarikiwa nayo yule mwingine, maana karama ni tofauti sana. Kile ambacho nimebarikiwa nacho sio kile ambacho umeweza na kubarikiwa nacho. Na ile karama yako wakati ambapo unaendelea kufanya kazi nayo kupitia kwayo, usione ya kwamba yule mwingine afai. Afai. Mwili wa Yesu Kristo lazima tushirikiane pamoja, tushikane mkono ili kazi ya Mwenyezi Mungu, mwili wa Yesu Kristo ukaendelee kukua siku baada ya ile nyingine. Simama na yule mwingine. Usione ya kwamba hafai, muone akiwa anafaa hata zaidi kukuliko, na tujenge kazi ya Mwenyezi Mungu, na hakika kuna baraka. Hakika Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nasi ili akaweze na kuendelea na kutusaidia ili tuendelee na kujenga mwili wake na injili yake itaweza na kusonga mbele.
Kwa siku ya leo, wale ambao mnajiandaa ili mkaweze na kuenda kanisani kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Na kwa wale wengine wote, zile shughuli ambazo utakuwa nazo kwa siku ya leo, zile kazi ambazo utakuwa unazifanya, Mwenyezi Mungu akuongoze na neema yake ikutoshe. Shalom.